Wacha niwaambie kitu leo wadau, leo wacha niwaambie kitu.
Hiyo ya kuonga kichwa
Unajua hii nchi kuna tu kabila moja which is very powerful. Some of the things, let me tell you some of the things. Hii nchi iko tu na kabila tu moja which is very powerful. Very very powerful. Wajaluo. Wajaluo. Hey. Wajaluo are very powerful. Very very powerful. Hizo tribe zingine hizo ni others. Hizo ni others. Hizo ni others. Wajaluo sahi wanachora chora. Sahi bado Wajaluo wanachora, sahi bado wanachora. Wanajua wanachora. Venye hii siasa ya 2027 itakuwa. Wajaluo ndio watakuwa final to make decision, final decision. Wajaluo bado wanachora chora. Sahi bado wako kwa broad base. Broad base government, broad base. Bado wako kwa broad base.
Wewe funika hiyo mafuta.
Broad base government. Wajaluo bado wako kwa broad base government. Broad base, broad base. Wajaluo bado wako kwa broad base. Wajaluo tu. Wajaluo tu. East, West, North, South and Central and katikati. Wajaluo are the one who are very powerful in this country.
Weka huko.
Wachana hii tribe ingine sijui wanasema. Hey, sijui wanasema. Sijui wanasema ati mara watakuwa president, watangulia Wajaluo. Wajaluo sasa hata hawana haja na mambo ya president. Hiyo mambo sisi tumeachia watu wa mikono. Watu ya mikono. Wale wenye wanataka watafute.
Hebu songa.
Sisi tunafanya calculations. Calculations ile ya juu. Calculations. Calculations. Ile Wajaluo wanafanya calculations. Tulia. Calculations, calculations. Calculations ile ya juu, calculations. Calculations. Calculations ile Wajaluo wanafanya ile ya juu calculations. Hii 2027 before ifike. Before ifike. Sisi tutakuwa tushachukua statistics. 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 Nchi mzima. Na tumechukua informations kwa kila mtu. Na tushajua hao Wakenya wanaongea na venye wanataka, na tushakuwa na shitani yetu. Usicheze na Wajaluo. Wajaluo ni watu wa kiasa, wanamwaga pesa 20,000, 200,000, 300,000, 400,000. Wana kampeni na chopa Kenya mzima.
Kunywa chai sana.
Kenya mzima, Kenya mzima. Wana kampeni na chopa.
Yaani amekunywa chai akaongea.
Wajaluo wana kampeni na chopa na wana make sure hata kama wataibiwa lazima watakuwa namba 2. Hii watu wengine hii wenye wanapiga kelele saa hii wanataka kuwa presidents. They want to be presidents. They will not even be number 2. They will not. They will not even be number 2. Those people will be number 3, number 4. Kalonzo anajua vizuri sana. Kalonzo know very well. Those people will be number 3, number 4. Number 2 live for Luos. We are trying to scrutinize and making calculations. We want to know how we can enter that number 1.
Ndio hiyo hapo.
We want to know how we can enter that number 1. Sisi kama Wajaluo. Sisi kama Wajaluo.
Nakupatia.
Sisi kama Wajaluo. We want to know. We want to know how we can enter that number 1. How we can enter that number 1. These people who are making kelele, these people who are making kelele, these other tribes which are making kelele, those are others. They are others. As we are the enigma of politics of this country, enigma. We are the patriotic of the politics of this country. Patriotics. Wajaluo are the patriotics.
Hizi watu wengine wanarukaruka hapa. Hao wanarukaruka hapa. Unarukaruka. Nani amewambia nyinyi mtakuwa presidents? Nani? Mnacheza? Hatujapanga field bado. Bado hatujapanga field. Sisi bado hatujapanga field. Field hatujapanga. Tutakuja kupanga field 2027. 2027 bado iko mbali. 2027 bado iko mbali. Bado iko mbali, mbali kabisa. Bado iko mbali. I'm just telling you some of the things. I'm telling you some of the things which you guys that not know. Some of the things which you guys does not know some of the things. It's what I'm telling you. Don't joke with us.
They are very, very powerful.
We are very, very powerful. Luos are very, very powerful. If you want tribes which are living in the houses bure, kwa hii nchi, in Kibera, Mathare and Dandora, Luos, we don't pay rent and we never came with the lands in Nairobi. We found those lands here in Nairobi. We found those lands here in Nairobi and Kibera, Mathare and Dandora.
Wewe uko mgonjwa.
We are the one.
Na kama uko mgonjwa si
We are the one who have captured. We are the one who have captured those places.
Wedi ni nini? Oh,
We are the one. We are the one who have captured those of the things. Those of the places. So, we are still making calculations.
Me, I'm gone.
We are still making calculations. Sisi kama Wajaluo, we are still making calculations. Yani sisi tuko kwa broad-based government, we are eating mokate. We are cooling mukate. We are in broad-based government, broad-based. But Jacob has not give us, Jacob has not give us directions. Jacob has not given us directions. We are in broad-based government. Orengo is making noise, and sisi we are in broad-based government. Orengo, you are making noise, and us we are in broad-based government. Orengo, tulia. Tulia kwanza, Orengo. Tulia kwanza with broad-based government. Unaita Orengo, tulia kwanza. Orengo. Orengo, tulia kwanza because you are in broad-based government. Please, Orengo. Please. Please, Orengo. Duok pachi chien. We are in broad-based government. Duok pachi chien. Don't joke with Luos. Orengo. Orengo, please. We are in broad-based government. Stop making noise. Lor dhogi, funga mdomo yako. Lor dhogi, lock your mouth, Orengo, please. We are in broad-based government. We are eating government. We as Luos. We are eating government. We are in government. Please, Orengo, close your mouth fast. Fast, close your mouth. We can, so that we can correct things in this government first. We see if we can correct things first. Orengo, please close your mouth, Orengo. Stop interfering with Jaluo. Jaluo are in broad-based government. Stop interfering with the Jaluo. Please. After nimekuambia leo, Orengo, please. Close your mouth, Orengo. Governor of Siaya, close your mouth. We are in broad-based government. Broad-based government need peace, peaceful mind. We want to correct things in government of Ruto. Broad-based government. Please, Orengo. Please, Orengo. We are still correcting this government. Government is having problems. We are correcting it. Jakom is trying to apply the knowledge which he could give us when he was If he could enter government,
Ndio ni tamu chai.
is the knowledge Jakom is trying to give out Kenyans. Orengo, stop making noise in Siaya. Please. Give us enough time to work in broad-based government. Orengo, please. Well, hapana chesa.